Naitwa Abubakar Kuuli, ni afisa mwandikishaji wa jimbo la Mbulu Vijijini. Leo tarehe 4 mwezi wa 9 tumeanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hili limeanza leo tarehe 4 mwezi wa 9 na litaisha tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Zoezi hili ni maalum kabisa kwa ajili ya wananchi wote, wakazi wote wa jimbo la Mbulu Vijijini. Ama tunaweza tukasema wananchi wote na wakazi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Zoezi hili lina faida sana kwa wananchi wetu, kwa maana ya kwamba wale wote ambao hawana vitambulisho vya kupigia kura, hawajawahi kujiandikisha popote, wanatakiwa wafike kwa ajili ya kujiandikisha. Wanakuwa kama watu ambao wanasajiliwa kwa mara ya kwanza. Watu wote ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2007 kurudi nyuma, hawa wote wana sifa ya kufika katika vituo vyetu vya uboreshaji wa daftari kwa ajili ya kujiandikisha na kupata vitambulisho vipya. Lakini zoezi hili pia lina faida kwa watu wa aina nyingine, wale ambao aidha tarehe zao za kuzaliwa zilikosewa, jina lake lilikosewa, maana yake wanatakiwa wafike katika vituo hivi kwa ajili ya kuboresha taarifa zao. Na akiboresha anapata kitambulisho kipya hapo, anaenda anajiandaa kwa ajili ya kupiga kura mwaka 2025 na miaka ijayo. Lakini pia zoezi hili linawahitaji watu ambao wamepoteza sifa za kuwa wapiga kura. Kama kuna mwananchi ana ndugu yake, ana jamaa yake amefariki ama amehamisha uraia kutoka kuwa Mtanzania kwenda kuwa raia wa nchi nyingine, ama ndugu yake anaugua ugonjwa wa akili, manake hao watu wamepoteza sifa ya kuwa wapiga kura. Kwa hiyo kama ndugu ama jamaa, fika kwenye vituo hivi vya kuboresha daftari, utoe hizo taarifa basi, ili tuweze kuwaondoa wale katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini mtu mwingine wa nne ni yule mtu ambaye anahitaji kuhamisha kituo chake cha kupigia kura. Anahamisha taarifa zake kutoka kituo cha kwanza alichowahi kujiandikisha nacho, anahamisha kwenda kituo kingine ili aweze kupiga kura. Hii inamsaidia yeye wakati wa upigaji kura asiweze kusafiri umbali mrefu kwenda kupiga kura. Alikuwa anafanya kazi mkoa mwingine, leo amehamia mkoa mwingine. Alikuwa anafanya kazi katika shule nyingine ya msingi, leo kahamia shule nyingine ya msingi. Ni vyema ahamishe taarifa zake ili wakati wa kupiga kura ukifika aweze kupiga kura sehemu ambayo ipo karibu na yeye. Lakini mtu wa tano ni yule ambaye amepoteza kitambulisho, kitambulisho kimevunjika, naye pia ana fursa ya kufika katika vituo vyetu hivi kwa ajili ya kupata kitambulisho kipya. Jimbo la Mbulu Vijijini lina vituo vya uboreshaji wa daftari jumla ya vituo 149. Vituo hivi viko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nitoe rai kwa wananchi wote, wakazi wote wa jimbo la Mbulu Vijijini kufika kwenye vituo hivi vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate vitambulisho vipya na wawe tayari kwa ajili ya kupiga kura mnamo Oktoba 2025. Asanteni sana.